Yani walipiga risasi. Walipopiga risasi, yani mimi nilifanya kwa maana yake ikapita, ndio hii kaparuza hapo napopaona hivi. Sikujua wanadamu ni wakatili kiasi hiki, kwa sababu walikuwa washapata pesa. Wangechukua pesa waniache. Wamemjeruhi baba yangu, wamemuona. Wamemuua mdogo wangu. Kwa majina yangu naitwa Joyce Kati Kimaro. Kilichotokea Jumapili saa 3 niliona watu wanakuja nikiwa nimesimama mdogo
Umesimama wapi? Nje ya nyumba ama ndani?
nje ya nyumba. Nilipoona nimesimama nje ya nyumba, nikaona watu wengi wamekuja. Mdogo wangu amewekwa chini na mteja ambaye alikuwa naye alikuwa anampakilia soda. Nikaamaki kuwa mdogo wangu amefanya kosa gani, anawekwa chini ya ulinzi. Mimi kwa akili yangu nikajua ni maaskari. Pale akatoka mmoja akaniwahi, kwa sababu na mimi ndo nilikuwa yani nawafuata sasa kuangalia ni nini. Akaniambia, shh, uko chini ya ulinzi na hakuna kupigia kelele.
Wakiwa wanaonekanaje?
Wamevaa maksi, wameziba macho na wengine hawajaziba. Kama aliyenifuata hajaziba macho kabisa. Hapana. Lakini wengine wameziba. Amebeba sururu, huyo mwingine ana kinani kama kimwamvuli kidogo. Akaniambia chini ya ulinzi. Nikakaa. Akanishika, akaniburuta, akaenda kuniweka pale. Tukawa tuko watatu sasa. Yule mteja ambaye ni mteja akaniambia fata masharti, lala. Yani anavyonisemesha. Na kwa kweli alitusaidia.
Ule mteja.
Ananiambia lala, usishindane nao. Yani fata masharti unachoambiwa.
Na huyo mteja mnamfahamu?
Ndio.
Ni wa hapa hapa mtaani.
Ni mteja hapa mtaani. Tukalala. Tulivyolala wakauliza Joyce ni yupi. Kuna mmoja akamwambia Joyce ni huyu. Kwamba tunataka hela. Tunataka milioni 30. Nikamwambia mimi sina hela. Hela nishagawa. Nishagaia watu mishahara, sina hela kabisa. Sina hela hapa. Pale ninapoambia sina hela, nikapigwa na kitu kichwani. Nilichanganyikiwa. Yaani nikawa na pepesuka macho, yani sioni, naona milima na mabonde, yani nikaona vitu ile kwa maki sasa sasa wanaponiambia niwape hela, walishaninyanyua chini. Siko chini tena, nimesimama. Niwapeleke ndani wakachukue pesa. Nikajikuta niko ndani kwa baba, wako na mimi. Niko ndani kwa baba. Baba kuona ndo akaanza kuambia mwacheni mtoto wangu. Kutoka pale wakanishika, mimi nimesokota rasta hizi. Wakazishika sasa, wakazivuta. Wananiburuta mpaka pale kwenye baraza. Wakaniambia sasa tunakuua. Nikamwambia jamani, msiniue na watoto wadogo, msiniue. Nikamwambia tunachotaka ni pesa. Sasa kutokana walivyo nishapigwa kichwani, nilivyovutwa nywele zile, walivyonileta pale chini nimelala. Nilivyokuwa nimelala, watoto sasa ndo wananihadisia nilifanya kichwa hivi, kumbe walipiga risasi ambayo ndio hii iliniparuza hapa. Kwa sababu mimi nikiwa nimelala mimi ninaona damu, nakula damu kabisa mdomoni zinakuja mpaka huku. Lakini sielewi ni kitu gani. Lakini kile cha kwanza ndo nilichosikia kilichonigonga kichwa. Ndio.
Kwa hiyo ni risasi iliparaza kwenye hilo kovu.
Watoto waliona wanasema kwa sababu mtoto wangu mdogo ambaye naye ndani alikuwa ameshikiwa bastola, anamwambia dada yake najikojolea. Yani wanavyoona sasa wananishuti. Lakini wanasema nilifanya kichwa, lakini mimi sijijui saa hizo. Ndo wananihadisia sasa. Kwa nilifanya hivi ikapita. Ndio.
Kwa ndio sasa watoto wakawa wameenda kuonyesha sehemu hela ile.
Mtoto wa marehemu ambaye ndio mamake aliyepigwa risasi. Kwa sababu nikiwa nje sijui nini kinachoendelea ndani, maana mimi niligoma kuingia ndani, nikaa nimebakia pale, wakaniambia unaniua. Ndio akamchukua akamwekea silaha. Na wale watoto walivyosikia, naona alivyosikia tu ile kauli kuwa ninauliwa, akaona tu bora akaonyeshe chumba changu, akaonyesha na kabati. Wakavunja wakachukua pesa, wakaja na zile hela wakani gongana nazo, wakaniambia hela si ndio hizi, bado kuna nyingine. Walipokuwa nasema bado kuna nyingine, ndo wanaondoka. Yaani kama nimezaliwa upya kwa kweli. Ni mapito magumu nimekutana nayo katika maisha yangu. Maana nimepita katika mapito magumu nikitafuta maisha. Nimejinyima na watoto nawasomesha. Nimejinyima napambana ili na mimi niweze kuwa mtu. Hata hali ya mazingira yangu mnayaona. Napambana ili niweze kusimamisha mtaji.
Asiye kufahamu, labda unajishughulisha na nini na kwa nini hizo pesa zikakaa ndani?
Mimi ni mkulima, ni mkulima nayelima nyanya, ni mjasiriamali, mfanya biashara, na ninafanya biashara za mitandao ya pesa. Ni wakala wa benki, ni wakala wa simu za mitandao ya mikononi. Wamekuja wamechukua mtaji wangu, wameniacha. Ndo maana nakwambia yani kama nimezaliwa, yani ni kuanza. Sina pa kuanzia.
Ni kiasi gani ambacho umechukua?
Hela zilizokuwepo ndani zilikuwa na milioni 55. Ambazo ndo zilikuwa zinatakiwa ziende benki Jumatatu nikajaze kwenye benki, kwenye float ya NMB. Kijana alikuwa na pesa kwenye begi milioni 8, bado kulikuwa kuna mauzo. Maana ilikuwa haijajumlishwa. Sitasahau maisha yangu. Tukio gumu sana na wanadamu. Sikujua wanadamu ni wakatili kiasi hiki, kwa sababu walikuwa washapata pesa. Wangechukua pesa waniache. Wamemjeruhi baba yangu, wamemuona. Wamemuua mdogo wangu. Yaani walipiga risasi. Walipopiga risasi, yani mimi nilifanya kwa maana yake ikapita. Ndio hii kaparuza hapo napopaona hivi. Lakini walipopata pesa wangechukua tu pesa. Ningejua wamefuata tu pesa, lakini sasa wamechukua pesa, wameua mtu ambaye asiyekuwa na hatia. Kwa wametupa kitu kigumu sana. Yaani tuna uoga. Yaani kwanza mimi nimekuwa na uoga kabisa.
Uoga wa kuendelea na hii biashara ya fedha.
Yaani nimekuwa na uoga hata nyumbani, yani hata watu wanavyokuja huku nakaa nawaza, najitafakarisha sana.